Usimwite. Basi. Tumemaliza biashara, sasa tuendelee na masika. Waendelea. Tufanye biashara mara mbili.
Hii ni ziara ya Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa ambapo amefika Arusha kwa ajili ya kutembelea baadhi ya miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na idara ya maji. Lakini alipofika kwenye huu mradi ambao unaonekana hapa, alichokifanya ni kwamba ameagiza katibu mkuu wa wizara kuhakikisha kwamba mtaalamu wa miamba ambaye alitakiwa aje hapa kwa ajili ya kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na mradi huu ili aweze kujifunza kupata utaalamu pamoja na mambo mengine, lakini inavyodaiwa ni kwamba ameshindwa kufika hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza ili aweze kupata ujuzi. Hivyo ameagiza katibu mkuu kuhakikisha kwamba anamrudisha mtaalamu huyu ambaye anajulikana kwa jina la Amiri kurudi wizarani kwa sababu ameshindwa kutekeleza majukumu ambayo amepatiwa.
Kuchimba visima vikubwa kama hivi. Wanajifunza ili na sisi mwisho wa siku tubaki utaalamu. La pili, tunawaleta hawa vijana na wao mbali ya kujifunza, lakini waangalie, je, zile kazi zinazofanyika ndio vile tulivyokubaliana kwenye mikataba yetu. Sasa huyu mhandisi Amiri yeye hakai kwenye site, na nilishaelekeza kwamba huyu lazima tumrejeshe wizarani. Hatuwezi kuweka mtu ambaye wizarani haiwezi. Sasa nimemwagiza geologist Fatuma amwambie katibu mkuu kuanzia kesho huyu arejeshwe wizarani, alete mtu mwingine. Tunao wataalamu wengi pale wenye sifa mzuri na wanaweza kusimamia hapa masaa 24 kwa siku. Hiyo ndio ujumbe wangu.
Ndugu watangazaji na wanahabari, kwanza kabisa mamlaka tunaishukuru serikali kwa kuiona Arusha na changamoto ilizokuwa nazo za upungufu mkubwa wa maji, lakini sasa tumepata neema hii, tunaishukuru sana serikali yetu. Mradi umeanza na unaendelea vizuri. Kama Mheshimiwa Waziri alivyokwisha sema ni kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutegemee Juni 2020 Arusha itakuwa nyingine, itakuwa imezaliwa upya kwa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka. Wakandarasi walioko kule mjini wanabadilisha mabomba ya maji taka na maji safi ili yaweze kutosheleza mahitaji ya sasa. Yale mabomba yaliwekwa siku nyingi, kipindi ambacho mji ulikuwa mdogo, lakini sasa kama mnavyojua mji unapanuka. Wakati ule kulikuwa na nyumba ndogo ndogo, sasa hivi kuna magorofa. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka, ile miundombinu iliyokuwepo ilikuwa haitoshelezi, lakini pia imechakaa, kwa hiyo imefika kipindi ya kubadilishwa. Kwa hiyo wanavyofanya sasa hivi wanabadilisha mabomba, wanaweka makubwa yatakayokidhi mahitaji na pia kuondoa ile adha ya kufurika kwa maji taka.
Ambapo tutasaini mkataba kwa ajili ya kwanza kujenga mfumo wa kuchukua maji kutoka kwenye visima kuleta kwenye eneo la kutibu maji, pia na mfumo wa kutibu maji pamoja na kandarasi mbili kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya mamlaka pamoja na ofisi za kanda. Kwanza ninashukuru sana mamlaka pamoja na wafanyakazi wote kwa kufanya kazi kubwa na kazi iliyotukuka mpaka leo hii tuko hapa na tutaona utiaji sahihi.
Wetu wa serikali waamue vinginevyo kwa idara zile ambazo kwa kweli ni mizigo. Maana wakati chaguzi tunatukanwa sisi CCM. Lakini serikali yetu inatoa fedha za kutosha bilioni 520, zahanati nyingi wanajengewa milioni 400, 400. Lakini utekelezaji sasa ndio shida. Watu tunaoamini wasimamie ndio shida. Matokeo yake wakati wa chaguzi tunatukanwa sisi, hatukuwasimamia vizuri. Mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Waziri, tumebadilika. Chama cha Mapinduzi ni nyingine tofauti kabisa.
Sisi kama wakazi na viongozi tulio na dhamana kwenye eneo la Arusha, tunakuomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa mradi mkubwa huu wa maji ambao ameipendelea Arusha. Bilioni 520, jamani, si kitu kidogo. Arusha oye! Kwa hiyo salamu zetu za awali ni kuonyesha unyenyekevu, utii na shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa alivyotupenda Arusha. Tunaomba tufikishie salamu hizo.
Lakini pili, tutoe pongezi zetu za dhati. Unaweza ukatoa mradi mkubwa lakini usiwe na watu wa kutekeleza. Mwenyekiti wetu wa bodi, engineer, tunamshukuru mno kwa usimamizi wake makini wa mradi huu. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya imefanya ziara mwaka huu na imejipanga kufanya tena, lakini tulipofanya wakati ule tuliona mambo yanakwenda. Kwa kweli tunawapongeza sana bodi, lakini kipekee tunampongeza mkurugenzi na timu ya management kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Ni matumaini yetu kwamba kama mkataba unavyosema, kabla ya Mheshimiwa Rais kama alivyokuwa ameahidi kabla 2020 atakapokuja tena kuja kuwaambia watu wa Arusha hicho kiahidi, naamini mradi utakuwa umekamilika.
Kama walivyotangulia wenzangu, kwanza nishukuru Wizara ya Maji pamoja na AUWSA kwa dhamana hii kubwa ambayo wamewapa kampuni yetu ya Kiwira Engineering. Sisi kwetu hii ni dhamana kubwa, kwa sababu pamoja na kutambua kwamba huu ni mkopo ambao serikali yetu imekopa, pia tunatambua kwamba sisi kama kampuni ya Kiwira Engineering tupo hapa Tanzania na tutakuwepo katika kulipa mkopo huu. Kwa hiyo hii kwetu tunaichukua kama ni dhamana, na hii ni changamoto kubwa kwa kampuni yetu ya wazawa kuonesha uwezo wake.